Rubaba TV.
Usiku wa kuamkia leo ndipo kijana Ally Dangote, kijana aliye trend au aliyepata umaarufu hivi karibuni. Hii ni baada ya kufanya matukio ya ajabu na maana yakiwemo ni wizi pamoja na uuaji na ubakaji. Sasa usiku wa kuamkia leo ndipo alipoenda kuzikwa huko Arusha, lakini watu wengi hawakutegemea kilichotokea kwa sababu licha ya kuwa wamejaa nje kuweza kusubiri kumuona kwamba ni yeye kweli au ni mtu mwingine, zilifanyika mbinu ambazo ziliwezesha kumuondoa kimya kimya bila watu kujua, na hii ni kuepusha taharuki ambayo ingeweza kujitokeza pengine wakati wa kumzika Dangote. Sasa waandishi wa habari baada ya kuona hilo walijaribu kugawana ili waweze kuhakikisha wanapata habari ambazo ziko kamili. Wengine walibaki mochwa, lakini pia wengine walienda makaburini kuweza kusubiri pale mwili unapofika, kwani walitegemea kwamba itazikwa kama katika utaratibu wa kawaida. Lakini kilichostaajabisha ni kwamba mwili wa Dangote ulizikwa na watu wanne tu na uliletwa makaburini ukiwa na private car, na baada ya hapo walionekana watu wanne wakishuka kwenda kuzika ule mwili kwa sababu kaburi tayari ilikuwa limeisha chimbwa. Sasa waandishi wa habari baada ya kupiga taharuki, lakini waliamua kuweza kujumuika nao ili kuweza kuwasaidia kuweza kumstiri huyu bwana Dangote. Sasa nimekuwekea hapa kidogo sauti ili uweze kumsikia moja ya waandishi wa habari ambao walishiriki katika tukio zima la kumzika, nini alichokizungumza na nini ambacho kilitokea, kwa sababu anasema kwamba baada ya kwenda kumzika pia ilinyesha mvua kubwa wakati wanataka kumzika. Kwa hiyo tazama hii video, lakini pia usiache kusubscribe na bofya alama ya kengele, pia mjulishe mwenzako ili
Kwanza ilikuwa ni kitu cha kustaajabisha kabisa, kwa sababu tuliona watu wanne wakiwa wamebeba mwili. Walivyokuwa wamebeba ule mwili wale watu wanne, sasa ubinadamu ukawe ukaingia, kwa sababu tulivyoona wale watu wamebeba mwili wako wanne, mvua inanyesha, ukakaa ukaanza kujitafakari, mimi binadamu, mbona na mimi nitabebwa kama hivi? Kwa hiyo ikabidi turudishe kamera kwenye gari kuacha kuendelea kurekodi, kwa sababu tuliona hawa watu wako wanne na makaburini saizi ni usiku, wako wanne wanaenda kuzika, watazikaje wanne? Alafu sisi tukae tuendelee kurekodi, tukaona uso binadamu, kabidi tuambie bana, jamani, hebu turudisheni kamera tuachane nao kwa sababu huu binadamu. Kwa hiyo sisi tukaona kurekodi hakuna umuhimu kama kwenda kufanyaje kuzika.
Kuliko
Kwa hiyo ndio ilisababisha tukaenda kumzika na kumstiri, kwa sababu ile sio mbuzi, ni binadamu.
binadamu.
Kwa hiyo ilibidi tushiriki kwenye kumzika, japokuwa tukaongezeka tukafika 7. Kwa hiyo tuliweza kumzika watu 7 na tulipambana kwa kweli, kwa sababu kumzika watu 7 sio mchezo, na mvua ikiwa inanyesha.
Na mvua ikiwa inanyesha.
Kwa hiyo sisi tunachosema inshallah Mungu atakuwa ametusaidia na katustiri na atupe mwisho mwema.
Mwisho mwema. Na nakumbuka wakati tupo kwenye gari kabla hawajafika, mimi na wewe tuna hofu kidogo ya Mungu, tukasema kuzika ni ibada na sio mara zote tunapenda kuripoti taarifa za misiba na kushiriki kwenye vitu kama hivi, lakini wakati wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kwenda kwanza pale makaburini na ukashiriki hadi kuweka mwanandani mle ndani, wakati mimi nimetoka kwenda kutafuta mabeleshi kwa ajili ya kuja kufukia ule udongo. Katika kile ambacho shehe amekiongea, likiwa swali langu la mwisho kabla ya kumchukua Profit Manga kutokea Wasafi, kitu gani ambacho kwenye kile alichokiongea pale shehe pale wakati anafanya dua ambacho unaona kila ambaye anatazama video hii anapaswa kukisikia, kwa sababu wakati mwingine kuna yale ni mawaidha sijui kwa dini ya Kiislamu yanaitwa, au yale maneno yanayotolewa na shehe wakati anafanya dua huwa yanawahusu watu wote waliokuwepo na wasiokuwepo.
Kwa sisi kwa Waislamu na kama kwenye dini inavyosema kuzika ni ibada. Kwa hiyo kilichonisukuma sana kuacha kurekodi na kwenda kuzika pale, kutoka na nikawaacha nikaenda kuzika, yaani nilijitafakari kwa dakika 2 pale, nikaona Mungu hapa ananiona au nini, dhambi zangu nyingi, ngoja niende pale. Alafu pia mimi yani unajua watu waliosoma tumesoma madrasa kidogo, kwa hiyo ile hofu ya Mungu iliniingia kidogo, ndio maana niliacha wa kwanza nikakimbia kwenda kuzika. Nikasema hata kama tutafika watano kidogo, nikakuona na wewe ndugu yangu umeenda kuleta mabeleshi na kamera umeacha. Hata wale waliokuwa pale walishangaa kustaajabu kutuona kwamba tumekuja kumwambia kwamba haturekodi, sasa tumeamua kuja kuzika. Ndio maana hata shehe yale maneno alikuwa anatuambia kwamba nyie tumeona binadamu, ndio maana tukamwambia shehe pia Tulikuwa tunaelekezana jinsi ya kuzika, kumweka mwandani vizuri, kwa sababu yule ni binadamu mwenzetu. Sisi tuna dhambi nyingi tofauti na hata hizo za kwake. Unaweza ukakuta sisi za kwetu ni nyingi, maana sisi ni binadamu, hatujijui. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ibada hii iliyofanyika usiku huu, na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu kama amefanya mabaya kama nini, Mwenyezi Mungu ndo mwenye kila kitu. Mungu amweke mahali pema peponi.
Bana, huyu ni Abasi CEO wa Arusha Zone. Hapa atakuja Profit Manga kutokea Wasafi ambaye pia tumeshiriki naye katika hili la kumstiri ndugu yetu Ally Dangote. Huenda alikuwa na historia ambayo tulitangaza kwamba sio nzuri, mbaya na nini, lakini mwisho wa siku sisi tumekuwa sehemu ya kumwombea, kushiriki mazishi yake. Brother, ulitarajia hili lingetokea?
Kiukweli sikutarajia kama mwanadamu, lakini hii unaweza kusema ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa sisi, mimi ni Mkristo tena Mkatoliki, tunaamini kwamba hata sekunde 2 au dakika 1 inakutosha kufanya masuluhisho yako wewe na Mwenyezi Mungu, na mwisho wa siku pia ukafika katika mbingu kama tunavyoamini kwamba unaweza ukaenda mbinguni. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo katika imani ambavyo vimeendelea kunijenga na kunifanya kwamba nisiwe mtu wa kuhukumu hata iweje. Lakini pia kilichonigusa pia mimi kuamua kushiriki na kuacha kazi yangu ile ya kusema kwamba sasa hivi tumeambiwa kwamba mnaweza mkarekodi au pia mkaamua kushiriki kuzika. Ni idadi ya watu waliokuja kwenye kuzika. Walikuwa ni wachache, alafu ukiangalia pia kiumri kwa kweli walikuwa ni wazee. Unajiuliza sasa kama sisi vijana tupo hapa alafu tuwaachie wale wazee, kidogo ni kitu ambacho kinaumiza moyo. Ndicho ambacho kilinisukuma kama mimi mwanadamu ambaye pia ninawiwa kuguswa na mambo ambayo yanatokea katika jamii kushiriki katika tukio hilo. Kwa hiyo niseme kwamba sio kila kitu kinavyotokea basi unaweza kusema kwamba mimi sasa hivi tu nafanya kazi, lakini kama kuna ule binadamu ndani yake unaacha kitu kingine, basi unashiriki kuwafariji wale watu ambao pia wamefikwa na msiba. Ingawa kihistoria mtu alikuwa anazungumzwa kwamba sio mwema au hakuwa mzuri kutokana na matukio ambayo ameyafanya, lakini pia inapokuja kutokea katika hali ya kumpumzisha, basi kama familia pia wenyewe pia walikuwa wameguswa, wameumia, ndio maana hata ikawa idadi hiyo ndogo ya watu kuja kuzika. Na maana kama ni idadi ndogo namna hiyo, kama mwanadamu basi unaguswa na unaamua kuacha shughuli zako nyingine, basi unawasaidia ile familia kuzika, kwa sababu ndio mzigo umeshabakia kwao. Sasa kama umeshabakia kwao, wewe utakuwa unatazama tu ule mzigo wanao, haingii akilini. Kwa hiyo inabidi ushiriki na wewe kama mwanadamu kwa kweli.
Katika yale ambayo aliyaongea aliyeongoza ibada shekhe, yapi ambayo kwako unayaona hujutii katika kile ulichokifanya kutokana na kile ambacho amekizungumza pale shehe?
Katika mawaidha yake asisitiza kwamba kila nafsi itaonja mauti. Ni kitu ambacho kama mimi mwanadamu najua kwamba mimi leo najiona ni mzima, basi kesho inawezekana nisiwepo. Ina maana nijiandae kwa wakati wowote. Na pia basi inapotokea limemfika mtu mwingine, basi kama mwanadamu nishiriki katika basi kuwafariji wale wengine. Ina maana ndio maana pia nikaamua kushiriki pia kuwafariji wale ndugu ambao wamefikwa na msiba.
Okay, nikushukuru sana Profit Manga.